Vipi?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Hongera sana, umekimbia naye mwanzo mwisho kama mimi tu.
Unajua ukiwa mwana Simba wakati wote mwanajeshi. Maana huyu mtoto ametaka mdomo mdomo ndio umempoza kabisa, sisi tumekuja kiutu uzima sasa.
Kiutu uzima ndo ikoje hiyo? Kiutu uzima ndo ikoje?
Kiutu uzima naona hata nikiongea utaniambia nisiongee tu. Yani waelewe tu. Si Mlandege tushamona kama Wydad, tumekuja na roho mbaya sasa. Ndio tumekuja hivyo.
Umemuona kama Wydad Mlandege.
Ndio tumekuja hivyo, tumekuja kiroho mbaya.
Mmepiga pakubwa sana.
Na tutaka tuwaonyeshe kidogo kutoka na Kigoma kuanzia bandarini mpaka hapa uwanja Amani, tunataka tuwaonyeshe tu kama sisi tunakula ugali wa Kisukuma. Wao si wanakuja na kikeri wanakatika katika viuno na kosa kama tano kutoka pale kwao mpaka hapa. Sisi tumekuja kibara sasa. Tumekuja kikazi. Tunachukua kombe letu na Simba itabaki hapa, kombe tunaliacha hapa, basi tunaondoka mjini.
Kwa nini unasema kwamba mna uhakika kwamba leo wana Simba mnachukua kombe wakati wao ni bingwa mtetezi na wamejipanga pia?
Simba timu ya 7 Afrika dada. Mlandege ilikuwa hiyo akina Sabri China ambaye sasa hivi ndio kocha wao. Ile ndio ilikuwa Mlandege.
Na juzi kaongea hapa akasema kwamba kuna surprise kubwa, yani Simba jina tu.
Labda surprise, labda na mke mwingine, labda watatu, labda wa pili, hawezi kujua maana yake Suna ndo surprise. Lakini surprise ndo mpira unaisha kipindi cha kwanza, ndo surprise yake. Si mechi ngumu tushamaliza. Alafu kilichowakuta hao, si kocha wetu amekuja Zanzibar kutengeneza timu. Ndio alisema nataka nipate muda nikae na wachezaji wangu, na kocha akakaa na timu na timu ndo ile. Yaani kama unavyomuona Ali Salim kashamaliza kucheza mechi zake. Ayubu kishamaliza kucheza mechi yake. Leo mechi ya Beli ile ndo anamaliza mechi yake ya pili.
Kwa leo adake Hussein Abel pale.
Leo mechi ya Beli leo. Abeli ndo kabakisha mechi yake moja ya mwisho leo. Ndo Simba jinsi inavyoenda.
Unaona kabisa pale akikaa Abel mambo swafi kabisa.
Simba wote wazuri wale. Kwa sababu CV ya Beli hata Ali Salim mwenyewe hana. CV ya Beli hata Ali Salim hana. Sababu ile kishadaka mwanzo mpaka mwisho wa ligi. Na tukamtia goli 7. Ali Salim hajakutana na CV hiyo. Yule wakati Prison tunatia goli 7 pale Taifa, ametoa savings za maana 7, afu kala goli 7. Yule goalkeeper ndo maana yuko Msimbazi. Ndo maana hata Mtibwa alimtaka tu akamwambia Mwarabu kamuelewa. Mwarabu hata miezi mitatu ujue bongo hana, lakini kamuelewa Abeli kasema mtoto ninaye.
Unaona leo kiulaini kombe lenu. Alafu mbona unasema mnaliacha hapa?
Leo mapema tu kama urojo wa kule kwa babu wa katikati pale, kuna urojo mmoja huko pale katikati hapa mjini pale.
Mnaliachaje sasa?
Ndo kama Mlandege.
Wala unaonekana unajiamini sana. Nini siri ya kujiamini? Kitu gani ambacho kimeongezeka kwenye Simba yako?
Tatizo hapa.
Simba eh?
Alafu yani Mlandege alichopotea kibaya. Sisi tunakwenda nusu finali ndo malengo yetu klabu bingwa. Sisi tuko kwenye field ndogo ndogo hizi. Yaani kama mwanafunzi sasa hivi, yani kishamaliza mitihani, sasa hivi yuko field bado anatafuta kazi. Sasa sisi tuna mechi zetu mbili. Tumpiga Mlandege tuna relax, anakuja kama kuna mechi nyingine za kirafiki tunapiga, tunasubiri watu wanakuja, tunaenda zetu Ivory Coast huko. Tunaenda kumaliza shughuli, tunakuja tena Zanzibar hapa. Tunakuja kumchinja Joan Galas hapa.
Hata naye mnamuulia hapa eh?
Tunamuulia hapa hapa kila nafsi alikatil mauti. Mauti yake kwa ndani.
Kila nafsi itaonja umauti, wewe umauti yake hapa unamkutia hapa.
Maiti yake itamkuta hapa. Japo tulikuwa tunataka tuende Gombani Pemba, maana lonja Gombani ukiona Simba ameingia mle, pale ndo atapigwa mtu 7 8. Sababu Gombani limetanuka lile.
Kuna uwanja kwa ajili yenu.
Gombani limetanuka lile.
Sio kama Azam Complex kule.
Kile kibiriti kile. Wale sio hatutaki hata kusikia, hata mazoezi hatutaki.
Kama mkiingia pale kaeka nyingi eh?
Yaani hata Simba tuende na Kigoma chetu kupiga chamanzi hatutaki.
Hamna bahati nao ule uwanja.
Wale si wanatumwa, waache endelee kutumwa.
Sawa, niambie kuhusiana na ujio wa wachezaji wapya. Tumeona Babakar Sale, lakini pia Ladack Chasambi, tumemuona Sale Karabaka.
Uzuri kwanza tukianza nadhani kama juzi umeona kocha wetu katia mido tatu pale, katia Baba Kausar, wenyewe tunamuita Baba Kausar.
Mbona Babakar Sale tena?
Kwa Waislamu kuna kijafana kwamba inna atoenaka al-Kausar, utaikuta pale mbele pale. Sasa maana yake pale kuna Baba Kausar, kuna Putin hapa, kuna Ngoma mzee wa show game huyo. Yaani juzi alitest kipindi cha kwanza pale. Kidogo ile mfumo ka bado mpya. Ila alivyotolewa Baba Kausar kwenda nje, wakabakia watu wawili pale, shughuli ikaonekanika. Yaani jinsi unavyoenda, ndio maana kocha wetu kasema anataka kuja Zanzibar apate kukaa na timu. Yaani atoe mfumo wake mpya. Sasa kama leo kwa jana nichoangalia mazoezini, Mlandege kiama kitachomkuta sijui ya.
Umeona kitu gani? Niibie siri kidogo.
Sila tutatoa, ila ule mfumo wa ule kocha sio mtu mzuri. Alafu na
Kwa Simba sasa hivi itauasha sana.
yaani sasa hivi zile hujuma zao tu. Maana ndugu zetu wale kazi zao kufuata marefa. Ushaelewa? Nadhani jana nasikia wamewafuata marefa, refa amemwambia kabisa yale mambo yenu ambayo mnatumaga hatuyafanyi, mheshimiwa yuko juu.
Mambo Mlandege.
Maana sisi unajua uzuri wa Simba ndio maana sisi tushakomaa. Sisi kote tunakoenda tunakuwa tunaga rafiki yani. Yaani ukija kwa marefa bara, wao ndo vile vile, ukija huku vile vile. Juzi refa wa nje anakuja na dakika 9 tunaziona watu wote. Alafu refa wakati kazifanya hivi. Punguza 3. Watu katumeziona.
Si.
Lakini sheria mpira mtu kaja pale kalalalala na yule golikipa kumbe mtoto wa Zanzibar, unajua uwanja mpya Amani aje kucheza. Kaanza kulala Amani pale, kumbe kuna ngoma pale. Kaekwa pale watu wanalia, shughuli imeisha.
Basi sawa, haya Mlandege mwenzangu, hebu sogea kwa hapa.
Lakini mwambie mwanamke anaolewa nyumbani kwao, tumekuja kuchukua mke.
Sawa. Balaa lilikuwa ni zito sana pale Mlandege. Mmepamba afu mmechapisha kabisa mpaka nani? T-shirt mna uhakika au?
Kwanza sisi hatupendi kuzungumza sana kwa sababu ukimkuta mtu anaongeongea sana basi anakuwa si mtendaji. Wengi wamejisifu, kuanzia yule msemaji wao yule akaja na huyu akaambia huyu semaji la kafu, sijui semaji la wapi, kajigamba gamba kweli kweli.
Semaji la CAF.
Lakini sisi tuna msemo mmoja tu wa visiwani tunapenda kuutumia, mcheza kwao hutunzwa, hapa hatoki mtu.
Leo hii hapa.
Yaani hii leo hii Simba mwambie ende endako, kama enda Morogoro, aenda Mwanza, aenda wapi, lakini hapa kafika, hawezi kuondoka na kombe hapa abadan. Mwambie chini ya kiongozi.
Najiamini sana.
Najiamini kwanza kwa kitu kimoja, chini ya kiongozi wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi, alafu kufikisha miaka 60, alafu ile kombe kweli Tanzania bara. Tunasema pale pale sisi
Si mchezo kuzidiwa pale afu anakuambia wana quality kubwa ya wachezaji Simba.
yule kazungumza kwanza, timu kashasema mapema wao ni watu wazima, mtu mzima anaendea mkongojo, sisi vijana tunaendea miguu. Kwa hiyo mwaka hapa hatoki mtu.
Manasik Hajj wal Umra, taasisi bora ya kusafirisha mahujaji kwenda Maka na Madina kwa ajili ya ibada ya haji na umra. Manasik inawapa huduma za kipekee na zilizo bora kwa kila mwenye uhitaji wa kwenda haji na umra. Dola 5800 tu zinatosha kupata huduma zote za haji, kwa maana ya usafiri ukiwa Maka na Madina, hoteli iliyo bora, ihram kwa wanaume na jilbab kwa wanawake, chakula, mahema na mnyama wa kuchinja. Gharama za kuijiwa ni dola 2000 tu. Mwisho wa kujiandikisha ni Shabani 15, 1445 au tarehe 25 Februari 2024. Na pia kuna mashekh wenye uzoefu wa hali ya juu waliokwenda hija zaidi ya mara moja. Kwa mawasiliano zaidi tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter @ManasikHajj wal Umra, au wasiliana nasi kwa simu namba 0754 88 44 47 au 0742 88 83 33. Manasik Hajj wal Umra, haji bora kwa kila Mtanzania.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, au nimuonyeshe hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Au nikamnyoshe huyu.
Wewe wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.